Wale wenye wanakujanga kututesea watoto tukiwa tumewaandika. Leta face yako tukuone. Si unajifanya sasa wewe ndio unajua kulia. Huyu mkimwandika muandike at your own risk. At your own risk. Anajifanya kulia hivi. Eh? Na amenitesea mtoto, amenifinyia mpaka mtoto kwa penis.
Watu wengi wakiajiri maid wanafikirianga wameajiri watu wengine supernatural kabisa. Wanafikirianga wameajiri watu wenye they are not like you. Umeajiri maid, but kwa akili yako uko like, nimeajiri mtu supernatural, mtu mwenye ana feelings, mtu mwenye sijui nini. I don't know what you people imagine, but it's very wrong. Kwanza in Kenya maid are being misused sana, wanakuwa misused sana, nobody talks about it. Nyinyi wote mnakuwa kwa kupayuka ati yo Uarabuni wanateswa, Uarabuni, Uarabuni hawateswi hivi. In Kenya uta misuse maid kumnyima chakula, and if umelipa maid wako like 10,000, you feel like you are doing that woman a very great favor by kumpea chakula ama place ya kulala, yet that person is working for you from morning to evening. Usiku huyo mtu anakufanyia kazi. Mind you, kazi ya watu wanafanya ni mingi sana kuliko yenye watu waenda kufanya Uarabuni. Ni mingi sana yenye kazi yenye wafanyikazi wanafanya hapa Nairobi. And when something goes wrong, you want to accuse this maid forcefully. Mara mnawaita wachawi, mnawaita mahusband snatcher, mnawaita sijui nini, mnawaita wachafu, you call them names without even worrying. Huyu mtu si ni kama mimi, si ni kama dadangu, si ni kama whatever. That person can be you or your relative or your daughter or your whatever. Mbona hamkuangi na huruma? Huyu mwanamke analia. This woman is someone's mother. Analia, unamrecord kwa uso camera. You are recording this woman to expose her. For what? Ni mchawi, ni mchawi. Uko na proof ya hiyo uchawi? Did you see the uchawi? Did you prove that yeye ni mchawi? Amekurogea mtoto wako. This woman analia, oh ni uongo, ni uongo. Mara amekutesea mtoto wako. How sure are you? Some of you mko na watoto wengine mannerless kabisa and you want to blame that on house girls. You know, parents should know that you having a housemaid does not mean that you will run away from your responsibilities as a mother. Wengine mliajiri maid na ni hivyo, you are gone. Maid akufanyia kila kitu hata kufunzia mtoto wako adabu, something that cannot happen. Watoto wengine wenu ni mannerless, mtoto hata anatemea maid mate. Lakini maid hafai kukasirika because to your minds you feel like huyu mtu ni supernatural. So sad. You people should stop abusing housemaids. Mi mwenyewe hata kupea mtu yani mama wa kunifulia tu naonanga like kuna venye namtreatingi mimi kai siwezi sema kama kuna mtu ashainikuja kunifulia nguo kwangu hivi aka feel treated bad. No. No one. Na naonanga mimi, I don't know, kukaa na maid naonanga ni kama ni ngumu because I have that utu yangu iko so deep. Will I be able to let this person do all the house chores? Ama bado nitafeel like naona ni kama nikiwa na mfanyikazi, I will not let that person afanye all the house chores alone. But kuna watu wengine huku nje utu hawana hata kidogo. You employ someone's mother, you misuse that person. You are not even, you forget kabisa kama mtu amekuja kwako akufanyia kazi akalee watoto wake. Housemaid ni mtu anafaa kuappreciatiwa sana na Kenyan bosses should know that. Kuajiri mfanyikazi umlipe 10,000 hivi na umupee chakula, yani unaona ni kama ni kazi. Wafanyikazi wengi Kenya wananyimwa chakula na wanalipwa hata less than 10K. Na hii Uarabuni mnashinda mkipayuka, oh wanateswa, wanateswa. Uarabuni they are getting paid well. I was there. Okay, nimetoka Uarabuni, I was there. We always get paid well in Uarabuni, paid well kabisa. Na kazi si mingi kama Kenya. Most of the houses have house cleaning machine, utensils machine ya kuosha vyombo, kuna washing machine ya manguo, vitu mingi ni machine. And that person is paying you well. Alafu Kenya nionyeshe nyumba zenye ziko na washing machine ni ngapi? Nionyeshe nyumba ziko na mashine ya kuosha vyombo. Nyumba ziko na mashine ya kuzunguka ikiosha nyumba. Nionyeshe Kenya. Few kabisa.
Wafanyikazi wengi wanafanya kazi manually. Manguo mtu anaraukia 6, 5 na you abuse the same person. Unataka uniambie eti Waarabu hawana utu, wanatesa watu, Wakenya ndio wazuri? No. Mimi hufeel vibaya sana every time I see a housemaid being misused in Kenya. I always feel bad, mazi. Na feelingi vibaya. Si hata basi if you feel, you know uta employ mtu umutese, basi don't employ that person. Let that person find another job somewhere else. Don't employ that person to misuse her. Don't. Sasa imagine mwanamke analia hivi anakuwa accused, oh, mchawi ametesa mtoto wangu, oh, sijui nini. Na nini nilisemanga in Kenya unafaa kuwa na ile ofisi yenye wasichana wa nyumba they can go to report anytime they got misused. Kunafaa kuwa na ile ofisi yenye msichana wa nyumba anaweza enda report, yeah, I was misused and I was this, na like ashughulikiwe kama mfanyikazi ama ashughulikiwe kama mtu ni Mkenya na ambaye hako na haki zake. And again mnarekodi wasichana wa nyumba, wasichana wa nyumba. Sijuzi tuliona ule mwingine hapa amekaa na mfanyikazi 5 years. Na anakuja kwa mtandao kupayuka payuka, oh, alienda kama sijui, alienda nyenyenye. Na yeye ndo alifukuza mfanyikazi akiwa, na ni celebrity mzima, alifukuza mfanyikazi akiwa mgonjwa. Si mliona Njaki Matimbi ama ni Mtumbi hapa? Si mlimuona juzi? Oh, alienda amenitenda, amenitenda, amenitenda. Huyo msichana wakati alikuja kwa media kujitetea, alisema kwamba and she's sick, kifua yake haiko sawa. Alifukuzwa aje? Alikuwa anafukuzwa very early in the morning and she was very sick. Uniambie mtu amefanya kazi kwako for 5 6 years anaweza geuka siku moja tu amekuwa mbaya kabisa kupindukia. Anaweza kuwa hivyo. Wakenya tuko na shida. Wakenya tuko na shida kubwa sana. If you know hauna roho ya kuishi na mtu wako, mtu mwingine who is not part of your life or relative, bwana, wacheni kuajiri watu kama hamuna utu. Imagine someone's mother being recorded akilia kama mtoto and then you post it on social media. Unajaribu kuprove point gani? Uchawi ni kulia ama uchawi ni gani? Na utapata huyu mtu hata labda hata hajapewa chakula, mshahara hata ndo wamekosania. Na hizi vituko hutokea tu during end months. Time unafaa kulipa hawa wasichana. Mabosi wa shida kabisa. If you are not well enough kuishi na mtu mwingine, bwana, wacheni kuajiri wafanyikazi mwatese. Stop kabisa. Stop kabisa. Stop kabisa. Kuishi na watu sometimes inakuanga neema. If you don't have that neema, that ni very ngumu, ni ngumu sana kuishi na mtu. Ngumu sana. Ni ngumu.